Asante ndugu mtangazaji. Kwa majina mimi naitwa Vedastus Mathayo Manyinyi. Mimi ndiye nilikuwa mbunge wa jimbo hili ambalo jana ndio ubunge wangu umekoma rasmi kama mbunge wa jimbo la Musoma mjini. Kwa hiyo siku ya leo ni siku ya kupiga kura, kura za maoni kwa ajili ya kuwapata wagombea wetu wengine watakaopeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Na ni kweli kwamba tarehe 1 mwezi uliopita, kwa maana mwezi wa 7, nilichukua fomu nilijaza fomu ya kutetea kiti changu. Kwa hiyo mchakato ukaendelea. Kwa bahati mbaya sana ilipokuja kutoka juzi kutoka kwenye kamati kuu, jina langu likawa halikutokea. Kwa maneno mengine ni kwamba, au kwa ufupi, sikuteuliwa. Sasa sababu kwa nini sikuteuliwa usiniulize, kwa sababu na mimi naye sijui, lakini tu ilitokea tu wakati wanatangaza mimi sikuona jina langu, na kwa sababu sikuona jina langu na wagombea tulikuwa wengi, tulikuwa 19, kwa hiyo jina langu halikuwemo. Sababu ndio kama nilivyosema kwamba sifahamu, lakini naamini wao wenyewe viongozi wetu wao wenyewe labda waliona wanipumzishe, labda kuna sababu ambazo wao waliziona. Kwa hiyo mimi nilichoweza kusema ni kwamba yote ni heri, maana wakati mwingine unajua humu ndani ya chama chetu humu wakati mwingine tunaishi kama jeshi. Ukiambiwa nyuma geuka, unapiga saruti, unageuka, unasonga mbele. Lakini mimi kwa nafasi yangu na kwa muda ambao nimetumikia jimbo hili, sikuona shida sana kupumzishwa, kwa sababu uongozi wakati mwingine si kazi rere mama wala si kazi rahisi sana. Kwa hiyo mimi nimekuwa tu nimefurahi na nimeridhika katika kupumzishwa, ili na wengine nao wanaweza wakafanya vizuri zaidi. Ni kama kupokezana mbio za vijiti zile za nani, unakimbia unampa mwenzako kijiti naye anafanyaje, naye anaendelea. Kwa hiyo hicho tunajua kwamba ndicho kilichofanyika. Kwa hiyo mimi leo nilikuja hapa kwenye kata yangu kwa ajili ya kupiga kura. Bahati nzuri nimepata nafasi, nimepiga kura ya diwani ambaye mimi namtaka pamoja na mbunge ninayemtaka. Kwa hiyo nimemaliza, sasa naendelea na majukumu yangu. Na kusema kweli, mimi baada ya hapa, mimi ni mjasiriamali pasee, ninalima, ninafuga. Nadhani katika kipindi hiki kidogo nitapata nafasi ya kusimamia hizo shughuli zangu kwa uzuri zaidi kuliko ilivyokuwa, maana shughuli zilikuwa zinanibana, nani, shughuli za kibunge. Basi nashukuru kwamba kwa nafasi niliyoipata nitaendelea tu kufanya shughuli zangu ili mradi maisha yaweze kuendelea. Mimi kwanza historia yangu katika siasa, mimi kuanzia mwaka 95 nilikuwa kamanda wa vijana wa kata ya Kitaji. Ilipofika mwaka 2000 nikawa diwani wa kata ya Kitaji, lakini vile vile nikawa mstahiki meya. Ilipofika 2005 ndio nikagombea ubunge. Bahati nzuri nikapata ubunge. Ilipofika 2007 nikagombea ujumbe wa neki au halmashauri kuu mkoa wa Mara. Kwa hiyo nikawa mjumbe wa neki wa mkoa wa Mara. Ilipofika 2010 kwa bahati mbaya ubunge nikapita kwenye kura za maoni, lakini kwenye kura za jumla niliangushwa na Vincent Nyerere. Kwa hiyo nikawa raia, lakini nikawa naendelea kuwa mneki wa mkoa. Ilipofika 2012 uneki ukabadilishwa kutoka mkoani ukaja wilayani, nikachaguliwa kuwa mneki wa Musoma mjini. Ilipofika 2015 basi nikaombwa tena kugombea ubunge, nikagombea nikawa mbunge mpaka 2020 Nikarudi nikagombea nikawa mbunge. Kwa hiyo hii 2025 nimegombea, lakini kwa bahati mbaya ndio jina halikurudi. Kwa hiyo kwa maneno mengine nimekuwa mbunge katika vipindi vitatu. Kwa kweli yaani katika vipindi vitatu hivyo hata ungeuliza mtoto mdogo au babu kikongwe anajua kwamba Musoma mjini, mimi kati ya vipaumbele nilivyoviangalia, cha kwanza ilikuwa ni huduma za jamii ambazo zilikuwa chini sana. Kwa hiyo katika kile kipindi changu cha kwanza ile 2005 mpaka 2010 ndio niliweza kushirikiana na hao wananchi tukajenga hizi sekondari zote. Yaani ziko sekondari jumla zisizopungua 18 tulizozijenga. Kwa hiyo maana katika mji wetu wa Musoma kulikuwa na shida kubwa. Huwezi kuamini watoto walikuwa wanafaulu, lakini tulikuwa tunaweza kupeleka watoto 208 peke yake. Leo hivi ninavyozungumza, kati ya jambo ambalo nalijivunia ni hilo, maana tumetoka watoto 208 leo tunapeleka watoto 4500. Yaani kila mtoto anayefaulu anaenda sekondari. Kwa hiyo hapo ni kati ya eneo kubwa sana ambalo tumefanya kazi nzuri. Lakini ukija habari ya maji Musoma mjini kulikuwa na shida kubwa. Ulikuwa unakuta watu ni kilomita 1 kutoka ziwani, lakini walikuwa hawapati maji safi na salama. Leo mimi furaha yangu ni kwamba katika huu mji wa Musoma hakuna mtaa usiokuwa na maji, maji safi na salama. Kwa hiyo kila mahala nashukuru kwamba katika mpaka ile naondoka, kila mahala kuna maji katika mitaa yote 73. Kwa hiyo ni kati ya vitu ambavyo nimeendelea kuvipigania na hatimaye vimefika hapa. Lakini hata ungezungumza afya leo, hii zahanati haikuwepo, nilipambana nikaijenga, lakini tumejenga zahanati karibu almost karibu kila kata. Kata zote zimepata zahanati, tumepata vituo vya afya vya kutosha. Ile hospitali ya Kwangwa ile toka enzi za mwaka 74 ilishajengwa, ilikuwa imekaa hapo kama gofu. Leo furaha yangu ni kwamba zile rufaa ambazo watu wetu walikuwa wanakimbia kwenda Bugando, KCMC na Muhimbili, leo shida zote zinaishia hapa Kwangwa kwa maana ya Musoma mjini. Kwa hiyo kwenye upande wa afya na kwenyewe tumejitahidi sana, tumefanya kazi nzuri. Lakini hata ungezungumza mabarabara, leo ukipita Musoma mjini wananiita mzee wa rami. Mzee wa rami kwa sababu ukiangalia hiyo mitaa yote, eneo lote la mjini, yani kila mahala ni rami, tena rami nzuri za kisasa. Kwa hiyo hiyo yote ni kazi kubwa ambayo nimeendelea kuifanya katika kipindi changu hiki. Lakini hata hivi ninavyoondoka, tumeacha tayari tumesha saini hii barabara kwenye hii kata yetu kutokea hapo makaburini kuelekea mpaka kule Kwangwa. Wakati wote mkandarasi anaanza kuijenga kwa kiwango cha lami. Lakini kulikuwa na kilio kikubwa kwenye ile stendi yetu ya Bweri, na yenyewe tumesha saini, mkandarasi amesha saini mkataba nani ile stendi yetu inajengwa ya kisasa. Lakini hata ukiangalia ile soko la Nyasho tumeshaliangusha chini. Kwa hiyo nimeacha at least mambo mengi yote ni kama yako level. Kwa hiyo leo ukiniuliza changamoto iliyobaki Musoma mjini kubwa ni kwamba kipato cha watu wetu ni kidogo, uchumi wa watu wetu uko chini. Na kama ningerudi hapo ndipo nilikuwa nimejikita sasa kuhakikisha kwamba baada ya hizi huduma za jamii kuwa zimeboreka, sasa tunaboresha uchumi wa mji. Lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo sasa sipo, lakini ni imani yangu kwamba huyu atakayepatikana basi ataendeleza pale ambapo nilipoishia. Lakini ni imani yangu tu kwamba kwa kweli tunaenda vizuri, japokuwa kuna changamoto kama nilivyosema kwamba mji wetu hauna viwanda, viwanda vilivyokuwepo vimekufa, lakini na hilo sasa tunadhani ndio jukumu kubwa ambalo lililoko mbele yetu.